Mimi kwa jina naitwa ndugu Waziri Selemani Mpogo, ni mkazi wa kijiji hiki cha Dongo na wilaya hii ya Mafia. Mimi ni mwekezaji wa ndani. Kwa hiyo kuanza wazo au maamuzi ya kufuga jongoo bahari nimeanza mwaka 2022 mpaka 2023 nimewasilisha maombi yangu rasmi ya kuomba ili eneo la kuweza kufanya ufugaji wa jongoo bahari. Kwa hiyo kilichonisukuma hasa, kulikuwa na afisa uvuvi mmoja anaitwa Mbega. Huyu afisa uvuvi alikuwa ni mtu mmoja mhamasishaji mzuri, na tulivyokuwa tunaweka mikutano kijijini alikuwa anatuelezea kuhusu maamuzi ya serikali kuingia katika uchumi wa buluu na ufugaji jongoo na changamoto zake. Kwa hiyo mimi yule afisa uvuvi Mbega nilimuelewa vizuri. Kwa hiyo alinihamasisha mimi, najua nikiingia baharini nitakuwa na mtu. Mara bahati mbaya umzuri yule alipata uhamisho akaondoka. Kwa hiyo watu wengi tu walituhamasisha, tulipeleka maombi mengi kijijini tu wilayani kuomba ku maeneo kufuga jongoo, lakini baada ya kuondoka yule Mbega alikuwa kama muhimili wa hizi shughuli. Kwa hiyo hizi shughuli zote zikawa zimedolola. Hakuna hata mfugaji mmoja aliyeweza tena kuendelea baada ya kuwepo afisa uvuvi huyu alikuwepo. Hakutupa ushirikiano wa kutosha au hatupi ushirikiano wa kutosha. Yeye muda wote anakuwa busy. Huu mradi umeanza toka 2023 lakini hajatembelea huu mradi hata siku moja. Kwa hiyo changamoto hiyo ipo, lakini mimi kama mwekezaji hainikatishi tamaa. Kwa hiyo mwaka 2024 2023 mwishoni nilitembelewa na wataalamu mbalimbali binafsi, NGOs. Kwa hiyo walinipa elimu, walinipa mawazo. Kwa hiyo katika wale wa USAID wameniambia kwamba mzee, ukitaka kujiimarisha zaidi uwe katika mfumo wa kampuni. Kwa hiyo sasa hivi nimelifanyia kazi wazo lao na nimesajili kampuni yangu inaitwa Mpogo Ocean Ranch Limited. Hiyo kampuni imeshasajili BRELA, kwa hiyo ipo vizuri, na sasa hivi naanza mchakato wa kuiendeleza kwa mambo mengine zaidi. Nataka kutafuta soko la mwani. Nikilipata soko la mwani nitakuwa wakala wa kukusanya mwani, nitakuwa mkulima wa mwani. Natafuta soko la kaa. Nikipata soko la kaa nitakuwa wakala wa kukusanya kaa na nitakuwa mkulima wa kaa. Ukiacha hawa majongoo. Hiyo ndo mipango yangu ya baadaye. Lakini kwa muda huu nashukuru serikali ya kijiji inanipa ushirikiano bega kwa bega kupitia mwenyekiti wake wa kijiji ndugu Mohamed Ali. Serikali ya wilaya inanipa ushirikiano bega kwa bega kupitia afisa Dr. Sele. Ni mtu mmoja msomi mzuri na mtu mmoja mwelewa, mvumilivu. Huwa siku nyingine mimi ninapata changamoto kutokana na maafisa wake wadogo wadogo, lakini yeye ananipa imani na ananituliza. Kwa hiyo kitu nilichokuwa nimefika serikalini kuomba ushirikiano, na mkuu wa wilaya Mafia amenipa ushirikiano wa kutosha, na yeye mwenyewe amefika hapa saiti na amekuja kunihusia mambo mazuri na mambo mengi na kunipa imani nipambane kila changamoto, niweke nguu kwenda mbele zaidi, sio kurudi nyuma. Kwa hiyo mkuu wa wilaya Mafia, ndugu Zefania Sumai, kwa hiyo namshukuru sana, na katibu tawala wake Dasi amefika hapa na amedaivu mwenyewe kuangalia nyavu kwa maneno ya ambayo ya uchochezi na ya ugombanishi ya afisa wake wa uvuvi wa wilaya. Ananigombanisha na jamii, ananigombanisha na serikali, ananigombanisha na wavuvi wenzangu, kwamba hapa hapana nyavu, hapana majongoo, mradi wa ubabaishaji, navunja sheria. Kwa hiyo mwandishi umeshuhudia hapa kila kitu, nyavu zipo, na katibu tawala Dasi amekuja hapa amedaivu mwenyewe, na nimemchukua kiongozi wa kitongoji amekuja kuona. Kwa hiyo mimi sasa hivi sina imani na afisa uvuvi wa wilaya Mafia. Kwa hiyo hata kuja katika mradi wangu mimi na mashaka kwa maneno ambayo anayazungumza mbele ya mkurugenzi wa halmashauri, mbele ya jamii iliyotuzunguka. Kwa hiyo napata changamoto kubwa kupitia kwake, kwa sababu leo mpaka wageni wanatoka wizarani, wana taarifa, wanakuja Mafia, kufika kwangu anawaferisha. Anasema mradi hautambui, anasema mimi anitambui, namba zangu za simu hawapi.
Na ushahidi ninao, sio kusema labda namsingizia Mtanzania mwenzangu. Kwa hiyo ndugu mwandishi, Mheshimiwa Waziri wa Uvuvi, Mheshimiwa Rais, niletee kijana ambaye nitaweza kufanya naye kazi katika mradi huu mkubwa katika Afrika Mashariki. Na mimi nimejitoa kwa sababu ya Watanzania. Nimejitoa kwa sababu rasilimali ya nchi inachezewa na inapotea. Leo afisa uvuvi ananiambia mimi ndo niratibu wavuvi haramu, nimpigie simu. Mimi sijaajiriwa, mimi nashughulikia hapa mambo yangu. Itakuwaje wilaya ndogo kama hii hawajulikani watu wanaofungua wenye miradi ya kununua majongoo? Itakuwaje wilaya kama hii hawajulikani watu wanaovua uvuvi haramu na wakiwa wanaishi katika kata ya halmashauri ya wilaya Mafia Kilindoni? Sasa mimi sitaki nigombane na wavuvi wenzangu, mimi sitaki kugombana na serikali, mimi sitaki bifu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, niletee kijana Mafia, tuhamasishe hizi fursa, tuzitumie wa Mafia wote na tuzitumie Watanzania wote na itunufaishe serikali yetu kwa ujumla. Kwa hiyo huyu hapa bado hajatosha, apelekwe maeneo mengine. Mtangazaji, eneo langu lina ukubwa wa ekari 135. Kwa hiyo nimepata mashirikiano kutoka serikali ya kijiji, nimeongeza awamu hadi awamu, na wanakuja kukagua na wanaangalia uhalisia na malengo yangu. Kwa hiyo hata hivyo na malengo ya baadaye kuongeza ili eneo kupitia mkurugenzi wa halmashauri, kama tutakuwa tumeelewana, basi upande wa kusini wa mradi napenda kuongeza endapo nitakuwa nimefanikisha kupata mipango ya fedha zaidi.
Uzalishaji wako kwa sasa ukoje?
Uzalishaji wangu kwa sasa bado naweka mbegu, bado natunza mbegu na natunza jongoo wachanga, sijaanza kuvuna mpaka tarehe 16 mwezi wa 3 ndo vibali vyangu vitakuwa vinaruhusu kuomba kibali cha uvunaji. Hapo itakuwa hizi mali kama mfano hizi hapa mpaka tarehe 16 mwezi wa 3 hizi zitakuwa tayari zishakuwa zinaweza kukizi uvunaji. Lakini hapa zilipo tayari zishakuwa zinaweza kuvuna, lakini matakwa kisheria bado hazijaruhusiwa kuvunwa hizi mali. Kwa hiyo hizi mali kwa bei ya papa soko la ndani, kabla serikali haijafuta leseni hawa jongoo bahari, tunauza kilo 200,000 kwa soko la ndani. Kwa soko la Zanzibar kule natizamika ubora mali yako 200,000, 250,000, unauza na ubora wa ukaushaji wako. Kwa hiyo tarehe 16 mwezi wa 3 sisi tutaanza michakato ya kuanza kuvuna. Habari nzuri ndugu mtangazaji, na mahusiano mazuri tu na mashirika ya fedha kama vile NMB. Mimi nilikuwa mteja wa NMB na malipo yangu ya yote ya makulima mazao yangu yanapitia NMB. Lakini Mungu amejalia limefunguliwa tawi la CRDB mwisho mwa katikati mwa mwaka jana. Kwa hiyo watu wa CRDB wao ndo wamenitafuta mimi baada ya kunisikia, wao ndo wamenitafuta mimi na wamekuja kuniona na wamekuja kunipongeza, na mashirikiano nao mazuri kabisa, kama nilivyokuwa NMB, kama nilivyo NMB. Kwa hiyo meneja ndugu Abubakari Chapa, huyu mtu ni meneja wa tawi, lakini amekuwa ni mwepesi kwangu, tazani labda ni mtumishi wa kawaida. Muda wote napomhitaji anafika saiti, muda wote napokuwa na changamoto za kifedha na nini ananipa maelekezo, muda nataka kununua kitu kwa njia ya mtandao ananisaidia mpaka nahakikisha fiber boat hiyo nimenunua kwa ushirikiano wake, tumetuma hela tunakuletewa chombo. Kwa hiyo na mahusiano mazuri sana na CRDB na tuna mipango kazi ya baadaye na CRDB. Kwa hiyo mahusiano yetu ni mazuri na maafisa wa CRDB muda wote wananitembelea pale ninapowahitaji. Hali ya ulinzi wa mali zangu kusema kweli sasa hivi na changamoto kubwa sana. Ili eneo ndugu mwandishi, kama ulivyoliona, linahitaji fiber boat kwa muda wa usiku zipatikane 4. Zipatikane fiber boat 4. Sasa hivi nina fiber boat moja. Usiku unakaa hapa tuliposimama, huko upande wa mashariki mtu hata kama ana dive usiku anaiba, uwezi ukamuona. Upande wa magharibi uwezi ukamuona. Upande wa kusini uwezi ukamuona. Kwa hiyo nina changamoto kubwa ya ulinzi.
Kwa hivi sasa hivi hizi mali kila siku zina, baada ya kuongezeka zinashuka kutokana zimeshakuwa sasa hivi kubwa. Kila haramia anataka ajinufaishe kutokana na mali hapa, bali huko nje haina kitu, ni kavu. Kwa hiyo ulinzi ni changamoto pasua kichwa, ndugu mtangazaji. Lakini CRDB wamenihakikishia baada ya muda mfupi hii changamoto tutashirikiana na tunaweza tukaitatua, kwamba nimetoa mapendekezo kwamba niongezwe fiber boat mbili za haraka haraka, na mimi mwenyewe nilijikusanya kusanya nimepata fiber boat moja. Kwa hiyo nategemea ndani ya wiki hii itaingia kutoka Zanzibar ili kuongeza nguvu ya ulinzi. Kwa eneo hili ulinzi ndo kila kitu, na bajeti ya ulinzi kulipa wafanyakazi ni finyu. Sina hela ya kuwalipa kwa sababu kampuni kama hii hapa walinzi wa dei huwezi kuwalipa shilingi 10,000 kwa siku. Lazima uwalipe zaidi ya shilingi 10,000 kwa kuondoa vishawishi ya kukuibia mali. Kwa sababu leo kama atatia katika sado hawa wawili anachukua 16,000. Mmoja hapo kapani hapo anauza 8,000. Sasa wewe unanipa shilingi 10,000. Sasa yeye anachukua watano watano ndo kwa siku. Sasa ukimpa hela mzuri, ukiangalia maslahi ya mfanyakazi, basi inakuwa vishawishi vya wizi vinakuwa havipo. Kwa hiyo na hii kampuni nataka iwe tija kwa watu wengine. Kwa hiyo naamini kwamba nitalipa mishahara mizuri, naamini nitakuwa na mahusiano mazuri na wafanyakazi wangu na tija ya kutosha na pamoja na serikali yangu. Hivi nafanya kazi watano. Wanaingia shift ya usiku, wanakuwepo wawili au watatu kutokana na hali ya hewa inakuwaje. Kama hali ya hewa kidogo sio rafiki, wanaingia watatu usiku. Kama inakuwa ni hali ya hewa ya kawaida, wanaingia wawili mchana na mmoja anakuwa off. Na wanaingia wawili usiku, mmoja anakuwa off, mchana anaingia mmoja. Alafu yule aliyokuwa off anampunzisha yule wa usiku, mwingine anakuwa off. Lakini lengo kuajiri wafanyakazi 23. Angalia kutoka 23 hadi watano. Kwa hiyo nipo na changamoto kubwa ya wafanyakazi na bajeti yao. Fuga hasa katika eneo langu kwa kifupi ni jongoo kuu ya kupata pesa ni jongoo aina tatu. Jongoo ya kwanza ni jongoo mchanga, asili ya Balango. Alafu jongoo zinazofuata ni jongoo tairi, asili ya spinyo. Kuna jongoo miba miba zinaitwa spinyo. Kwa hiyo asili yake ni hizi tairi. Jongoo nchanga, mfano kama hizi hapa hizi. Hizi au wengine wanatumia wanaita jongoo maji. Unaona? Hii hapa ni jongoo maji au jongoo nchanga au jongoo tope. Kwa hiyo kila wa jamii na nani. Sasa hii ni ina pesa kubwa sana. Inapitwa na pauni. Jongoo pauni ndio inapita. Kwa hiyo sisi hapa tuna jongoo aina mbili kuu ya biashara. Na aina ya tatu kuna jongoo zinaitwa vipilipili. Kwa jina la kitaalamu sina kumbukumbu nalo, lakini kuna jongoo zinaitwa vipilipili, hivyo tumeweka mbegu na zinazaliana, lakini humu kandoni kandoni tunaweka hizi mbegu za jongoo nchanga, zile zinakuwa deep sea kule nje. Kwa hiyo zinapenda kukaa mikondoni. Kwa hiyo hizo mwandishi, kama siku ambayo nani, basi nitakutolea sampuli, lakini leo hapa tumechukua aina mbili na zingine tumeziacha kwa sababu ya muda. Shamba langu kama itakuwa nimetia mbegu kutokana na ushauri wa wataalamu na malengo yangu ya kifedha kama nimefikia, basi naamini kila miezi mitatu nitakuwa na uwezo wa kutoa tani 10. Kila miezi mitatu navuna natoa tani 10. Lakini kama mzigo unakuwa mwingi, basi unakuwa unavuna mwezi mmoja mmoja. Kwa hiyo kila mwezi na uwezo wa kutoa tani 5 kwenda mbele. Ukubwa wa shamba unaliona, lakini ufugaji humalizi jongo lote. Lazima katika uvunaji wako uwe chini ya 25% kwa muda mmoja, kwa sababu unahitaji malikia, unahitaji kuongeza mtaji wa mbele. Sasa wewe unakuwa slow katika uvunaji, unakuwa bora katika uzalishaji. Kwa hiyo kama naamua tu kuvuna kwa mara moja lote, basi kwa eneo langu mimi naweza kuvuna hata tani 50, lakini lazima nakuwa slow ili mimi ni mzalishaji. Kama limezidi, unatanua maeneo mengine na unasambaza kwa maslahi ya wanajamii wote. Kwa hiyo ukiwa wewe unavuna sana, inakuwa wewe kama mfanyabiashara au kama sijui mlaji, uui kama mfugaji. Mfugaji hauzi ng'ombe wote, mfugaji hauzi kuku wote. Lazima anahitaji mayai, anahitaji vifaranga.
Kwa hiyo kwa wastani mimi kwa mwezi navuna miezi mitatu, mimi naweza na uwezo wa kutoa tani 10. Kutoka kifaranga anapochukua umri wa miezi 4 anaanza kujitengenezea mayai ya kutaga. Anapofikia miezi 6 ameshaimarika. Hata maafisa uvuvi wanashauri pale hata kuvuna sio dhambi. Anapofika umri wa miezi 6 unaweza ukamvuna, lakini anapofika umri wa miezi 4 huwa anaanza kutema mayai. Lakini mimi mradi wangu endelevu, kama nitakuwa nimeshirikiana vizuri na serikali na jamii iliyonizunguka, mimi nataka kwa awamu hii ya mwanzo nivune nikiwa na miezi 11, kwa kutegemea nipate malikia wa kutosha wa kuwawekeza humu, kwa sababu sitegemei kwenda kuchukua mbegu tena nje ya eneo hili. Kwa hiyo nitachelewa kuvuna ili nipate malikia wengi na nipate vifaranga vingi kwa siku zijazo. Kwa hiyo kuvuna kuanzia kifaranga hadi kumvuna ni miezi 6. Wangu kwanza na nianze kushukuru kwa jamii iliyonizunguka, kwa sababu jamii iliyonizunguka imekosa elimu kutoka kwa maafisa uvuvi kuutambulisha huu mradi au kufahamisha faida hii miradi kwa wenzetu wanakofanya. Lakini jamii iliweza kunivumilia katika mazingira magumu kama hayo. Kwa hiyo kwanza natoa shukurani kwa jamii, alafu ninatoa wito kwa jamii tushirikiane mradi wetu. Na ndugu mtangazaji, umeona ukubwa wa eneo. Kwa hiyo tutahitaji watu wa kudaivu kuvuna, tutahitaji watu wa kupika, tutahitaji watu wa kuokota kwa miguu kama ulivyookota wewe, kujaza ili beseni. Sasa watakuja akina mama kuokota, kujaza ya mabeseni wakati wa kuvuna. Wale akina mama watalipwa hela mzuri, watalipwa kila jongo moja, na hakikisha 15% inarudi kwa mwanajamii katika bei ya soko nitayouza. Kwa hiyo ni malengo, kwa sababu na jamii husika inufaike. Na hakikisha bei inayouza 15% irudi katika mzunguko kwa namna moja au nyingine, ikigharamia gharama. Alafu pili, natoa wito kwa serikali. Jamani, serikali, kama tumekubaliana tufuge jongoo, basi tusimamie hata biashara haramu ya jongoo tusimamie. Sisi sote wakubwa tunajua hali yetu tunavyoishi. Haiwezekani ndani ya Tanzania hii ufanye kitu watu wasijue. Kwa hiyo hawa wanaonunua jongoo, wanaokota jongoo kwa njia haramu, wanaosafirisha jongoo kwa njia haramu, jamaa tunajuana. Kwa hiyo serikali ijitahidi tuzungumze wimbo mmoja au tuseme kauli moja kwamba tufuge jongoo sasa hivi, tusihujumu jongoo. Kwa hiyo wakitoa kauli hiyo, mimi huku naamini nitafanya kazi bila changamoto kubwa ya wizi, kwa sababu leo hawa hawawezi akaiba mwizi akaenda kumuuzia mama ntilie akapikia ubwabwa skweli. Huyu anauza mwizi, anakwenda kumuuzia kwa tajiri mkubwa tu mwenye kununua na majumba na maboti na makampuni. Kwa hiyo anaenda kumuuzia jongoo huyu ili ampeleke nje ya nchi. Sasa tajiri huyu atakaaje au atakuwaje na mido mafia? Serikali sijue. Kwa hiyo sasa tufikie tuseme basi tuingie katika ufugaji jongoo. Huo ndio wito wangu, na mimi nipo tayari kwa kiongozi wowote anayefuata sheria na kusimamia sheria, na mimi nitampa ushirikiano. Nipo tayari kutoa ushirikiano kwa mvuvi wowote anayevua kwa mujibu wa sheria na anayefuata sheria za uvuvi. Mimi kampuni yangu ipo tayari kumpa ushirikiano, hata kumsaidia vitendea kazi, ila mvuvi anayefuata sheria. Lakini sipo tayari kutoa ushirikiano kwa mvuvi anayevunja sheria. Leo hapa mtangazaji, mvuvi kokolo anataka aje avue humu ndani, hatima za hawa viumbe itakuwaje? Leo mvuvi kokolo anataka afanye njia apite, au mzamiaji jongoo anakwambia mimi ninapita na kwenda baharini, anakwenda wapi? Na wakati humu ndani mna jongoo, na yeye mpaka uongozi wa kitongoji unajua kwamba huyu ni mzamaji jongoo haramu. Sasa ninajibizana naye, namuuliza maswali, basi afisa uvuvi anasema mimi nanyanyasa wananchi. Hiyo kauli kaitoa mbele ya mkurugenzi wa halmashauri, wakati nampa elimu mvuvi ambaye alikuwa hajapata elimu, namrudisha humu, hamruhusiwi kupita, lakini anasema mimi nanyanyasa wananchi. Kwa hiyo ndugu mwandishi, hii hali naomba muwe, natoa wito kwenu muwe mnakuja mara kwa mara Na nitakupeni ushirikiano na chochote mtachokisikia juu huko. Mimi ni mwanadamu na wale na ushirikiana nao ni wanadamu, wanaweza kuwa na makosa madogo madogo kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo natoa wito kwa jamii yote ya Mafia, munivumilie na munipe elimu na munipe mawazo. Pale napokosea munikosoe, pale napokuwa sijui munifundishe. Hiyo ndiyo kauli mbiu ya kampuni yangu. Nahitaji msaada wa kimawazo, wa kiuchumi kutoka serikalini na kutoka kwa jamii. Upande wa taasisi ya kifedha, kama nilivyozungumza hapo mwanzo, CRDB ni marafiki zangu wa karibu. CRDB na mradi huu naweza kusema ndo kila kitu. Nimefika hapa niliposimama, boti unaiona hiyo kwa sababu ya CRDB. Sijachukua mkopo, lakini wapo karibu. Hata hicho hicho changu kidogo nachotunza kwao, tunashirikiana vizuri na wananipa mawazo na wananipa taarifa ya mashirika ya nje yanaweza kufadhili garantia ya mkopo na mambo mengineyo. Unajua CRDB wanajitahidi sana upande wangu, na hizo taarifa ilikuwa nimpate kwa maafisa wangu wa uvuvi, lakini nazikosa, nazipata CRDB kwamba bwana, kuna kampuni inaitwa
Kuna pasi
kuna Proparco, kuna Pasi. Hizo ilikuwa nitajia afisa uvuvi, lakini leo wanakuja kuniambia maafisa wa CRDB, na hadi wananiombea udhamini CRDB. Ilikuwa mimi niombee udhamini na serikali, lakini mwenye macho haambiwi tizama. Mwenye macho anatazama mwenyewe tu hivi hivi. Lau kama pofu haambiwi tazama kwa sababu haoni, lakini mwenye macho huwa haambiwi, anaona. Kwa hiyo uhalisia changamoto unazopambana nazo hapa, kwa kweli mkombozi wangu, ofisi ya mkuu wa wilaya Mafia, ofisi ya mkurugenzi tunashirikiana vizuri, ofisi ya CRDB tunashirikiana vizuri, na jamii wanakijiji tunashirikiana vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana.
Naitwa Eliwangu Mkia, ni afisa mahusiano kutoka CRDB tawi la Mafia. Sisi kama wadau mara nyingi tunapenda kutembelea projekti mbalimbali, na tulipofungua tawi letu tulibahatika kusikia taarifa za mzee Mpogo. Kwa hiyo tukaona hatuna budi kumtafuta, na tulipomtafuta tulikaa naye tukaongea masuala mbalimbali, na swala kuu lilikuwa ni kuhusu mradi wake wa ufugaji wa jongoo bahari. Kama unavyojua taasisi yetu ya kifedha CRDB kule Zanzibar kuna project yetu ya uchumi wa buluu, yani inahusika na kuhakikisha kwamba serikali inaweza kukusanya mapato yake yote yanayotokana na bahari kwa kufuata misingi inayotakiwa. Ile project ile tulipata sisi CRDB. Buluu ni ina maana kwamba ni kuhakikisha kwamba serikali inaweza kukusanya mapato yake yanayotokana na bahari. Kwa mfano baharini tunaweza tukapata ni uvuvi wa samaki wa kawaida tuliozoea, samaki, dagaa, lakini pia kuna kilimo cha mwani na pia kuna kilimo cha majongoo bahari. Sisi kama CRDB tuna finance project zote hizo. Sasa kwa hapa Mafia kupitia kampuni ya Mpogo Ocean Ranching Limited tumeona kwamba kuna fursa na tukaona tuifate hiyo fursa, tukamtafuta mzee wetu Mpogo, tukakaa naye chini, tukaongea, tukajadiliana kuhusiana na project yake na tukapata pia muda wa kuja kuitembelea, na kweli tuliiona, na hata leo nadhani wewe mwenyewe umekuwa shahidi, ni project kubwa, heka 135 sio mchezo. Ni kitu ambacho sio cha kupata kirahisi rahisi, lakini mzee ameweza kupambana mwenyewe bila kuwa na utaalamu wowote. Lakini sisi kama benki tunachomwahidi ni kwamba tutashirikiana naye kwa kumtafutia wataalamu. Kama sisi CRDB tuna wataalamu wetu kule makao makuu, tutakuunganisha nao, watatusaidia kwenye masuala ya ushauri. Kwa huu mradi ni mkubwa sana ambao pia unahitaji pia tuweze kutunza mazingira. Maana yake ili kutunza mazingira tutaweza kuwalinda viumbe ambao vinapatikana huku vingine tofauti na jongoo, na hiyo itasaidia tunasema maendeleo endelevu. Maendeleo endelevu ni pamoja na kutunza mazingira, kufuata kanuni ambazo zinahitajika kwenye ufugaji na pia kwenye uvuvi. Tukiweza kutunza mazingira tutapata maendeleo endelevu na pia uchumi wetu pia utakuwa endelevu. Kwa hiyo sisi kama CRDB tunamwahidi kwamba tutakuwa naye bega kwa bega kuhakikisha huu mradi unafanikiwa kimiundombinu, na miundombinu ndo kama hivyo, kuhakikisha kunapatikana nyavu za kisasa, Maboti hayo wanasema fiber boti zinapatikana kwa kupitia kitengo chetu hichi cha uchumi wa buluu. Kwa hiyo sisi kama benki tunakaribisha na taasisi nyingine, watu wengine ambao wana miradi yao, tunaweza kuwa nao pamoja, pia tunaweza tukashirikiana, tuangalia jinsi gani ya kuweza kuwasaidia. CRDB kama kauli yetu ilivyo kwamba ulipo tupo. Kwa hiyo sisi tupo kila mahali na sisi ni benki ambayo inamsikiliza kila mteja. Kwa hiyo tunamhakikishia Mpogo Ocean Ranching Limited kwamba tutakuwa nayo pamoja kwenye kila hatua, tutampa taarifa, tutakuwa tunashirikiana na wataalamu wetu pia watapata nafasi tukiwashirikisha, wanaweza pia wakaja pia kutembelea huu mradi na wao pia kujihakikishia. Kwa hiyo CRDB hatuna mengi, tunawakaribisha sana sana taasisi nyingine zenye miradi kama hii, tutakuwa nao bega kwa bega katika mashirikiano hayo.
Mfano leo hapa mali endelea nayo.
Asante. Jongoo bahari.
Bado hajathibitisha kwamba hivi vitu ameviona.
Hawa ni baadhi tu ya jongoo bahari. Tumekuja tukapata wasaa kutembea kidogo kwenye shamba, tujaweza kumaliza shamba lote, lakini tuliweza kukusanya hawa. Ni jinsi gani inaonyesha kwamba hapa kuna mbegu nyingi za jongoo bahari, na ukipiga thamani yake ya sokoni ya sasa kilo moja ni zaidi ya dola 100. Kwa hiyo ni mradi mkubwa, ni mradi ambao serikali inatakiwa utolee macho na kuweza kufikiria na kuweka akilini kuutolea macho, kwa sababu kwa jinsi ilivyo tu mzee amejitahidi kufuata utaratibu wote, vibali vyote anavyo. Kwa hiyo ni mradi ambao ni halali wala hauna mashaka. Nampongeza mzee kwa hilo, anaendelee na moyo huo huo wa kufuata utaratibu na sheria za serikali zinavyotaka.
Asante.
Hizi nimekusanya mimi mwenyewe bwana kwa ushuhuda, sikukusanyiwa. Kama mnavyotuona tuko baharini hapa, tuko majini.